Tatajafa junubuhum 'anil madaji'i, ay tartafi'u junubuhum wa tanza'iju 'an madaji'iha alladhidha, mbavu zao hunyanyuka na kuachana na matandiko yao ambayo kwa kweli yana ladha. Mwanadamu apenda starehe na nafsi yake yapenda kupumzika, lakini akanyanyua ubavu wake ila ma huwa aladhu indahum minhu wa ahabbu ilayhim wa huwa as-salatu fi al-layli wa munajatu Allah ta'ala. Wakasimama wakawacha matandiko yao, pamoja na kuwa matandiko yale yana utamu kule kulala, lakini wakasimama kwa lile ambalo ni tamu zaidi kwao wao na lapendeza zaidi kwao wao, nao ni kisimamo cha usiku, kusimama kufanya ibada wakati wa usiku na kuzungumza na Allah subhanahu wa ta'ala katika ibada ya swala. Kwa hiyo hao watu wa kheri, hao waumini wa kikweli kweli, katika sifa zao Allah subhanahu wa ta'ala alizozitaja ni wenye kuacha matandiko yao wakasimama usiku na kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Na kwa kweli hii sifa sio kila mmoja aweza kusifika nayo. Pamoja na kuwa ikiwa mtu hana sifa hii hatuwezi kusema kuwa huyu ni mtu muovu, na lakini huku ni ukamilifu zaidi kuliko yule ambaye asiamka kisimamo cha usiku. Na mtu pengine aweza kusema kuwa mimi nachoka, nitaamka vipi? Wengine wasema asubuhi narauka kazini. Chukua njia sahali ya kuweza kupata qiyamul layl. Kabla ya kupambauka alfajiri kwa nusu saa amka. Sema kwa mfano alfajiri yaingia saa 11 na dakika 5 mfano. Amka saa 10:30. Swali hata kama ni rakaa mbili qiyamul layl na witr rakaa moja. Alhamdulillah, wewe wahesabika kuwa ni katika wale waliosimama usiku, waingia katika hii aya. Usijikoseshe fadhila kama hii kwa ibada ambayo una uhakika kwa nafsi yako kuwa waweza kuifanya. Ni uiasi nafsi yako na starehe ambayo nafsi yapenda, ukajisumbua tu kwa dakika chache, ikawa ni sababu ya wewe kuwa mtukufu mno mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ni jambo ambalo kila mmoja wetu aliweza, basi lataka uzoefu, na haswa tumetoka katika mwezi wa Ramadhani, watu wamezoea kusimama visimamo vya usiku, walillahi alhamdu wal minna. Kwa hivyo ndiyo nafasi kuanzia sasa, usiwache, uunganishe. Baada ya muda utakuta kuwa biidhnillahi ta'ala nafsi yako itazoea, bali lile jambo utakuwa walipenda zaidi, kiasi cha kuwa wakati mwingine waweza kuwa umelala kuchelewa, umechoka, ukifika ule wakati wajikuta kuwa mwenyewe umeamka na kwenda kufanya ile ibada. Kwa jiwekee wakati, si lazima uswali swala ndefu rakaa 8 na 3 juu ndefu, la, rak'atain wa autir bi rak'a, alqasna alqasna tablughu, pole pole utafika biidhnillah ta'ala. Baadaye ukipata uzoefu ongeza mbili, pole pole. Ikishazoea nafsi nenda nayo kwa siasa ya namna hiyo, taratibu mpaka utafika. Siwezi kusoma sura ndefu sikuhifadhi, inshallah qumta bi surati al-ikhlas, hadha fi khair, kuna khairi kubwa sana ndani yake. Lakini umesimama usiku ukaswali hata rakaa mbili na rakaa moja ya witr, anta fi khair. Huwezi kuwa wewe sawa na yule ambaye amelala mpaka alfajiri. Sasa kuna mbaya zaidi ni yule ambaye mpaka salatu alfajiri pia yampita, yani la huwa min haula wala huwa min ahli salati alfajri ma'a aljamaa wal iyad billah. Tena basi yalla yalla Aamke kabla ya jua kuchomoza. Kuna wengine daima wadumu katika kuamka jua linapochomoza, waliyadhu billah. Kisha amke kila siku yashtuka, wakati umekwisha, akimbie tena kutawadha aswali. Siku ya pili, wakati ushatoka. Ila mata, ila mata wa anta hakadha, mpaka lini utakuwa namna hiyo? Wala huna sababu yoyote ya kisheria, ni uvivu tu ulioko pale.